Sio kauli nzuri hizo. Hiyo kauli
Yaani mimi nakwambia hivi, Toronto ifutwe. Mimi nawaambia hivi, Toronto ifutwe. Sisi tutapanga kule. Hilo ni eneo la biashara.
Ninyi wenyewe ni washahidi na nyinyi wenyewe natakiwa muifanye kazi, si kazi ya viongozi. Kuna kila sababu kuondoka wote, kuelekeza nguvu yule ambaye atakaidi hilo agizo arudi kwenye eneo la soko.
Hatukubali kabisa. Yaani nasababisha kelele kubwa. Sababu kila mmoja ana haki ya kufanya kazi.
Hatujaziba maduka, hatujaziba. Yaani siku zote watu wanauza kule, waanzie pale.
Hoja inasema hivi, tufanye nini ili mabanda yetu yatumike? Kwa sababu sababu za kuto kutumika sisi tunazijua. Mwanzoni kule upande wa serikali wanasema tulienda na hoja ya njia, tukapasuliwa njia. Sasa tunataka tuchangie mawazo, tufanye nini ili yatumike? Ndio hoja ya msingi kubwa. Lakini mkurugenzi tunaweza tukasema aliongea ili kutaka kupata mawazo yetu zaidi, au kwa sababu nyie mpo nje kwanza, basi tuwape wale ambao wanatoka soko kuu wakae ndani. Lilikuwa ni wazo lake. Sisi hatukulipitisha kwa sababu ya kusubiri tukae pamoja, na hiyo hoja tukasema haitowezekana mpaka tukae machinga na wamiliki wa mabanda ndio tuafikiane kutoa hoja nini kifanyike ili tuweze kukaa ndani. Kwa hiyo dhana au lengo la serikali, labda tuwekane vizuri, wanataka waone yametumika, na kama kuna changamoto za kuto kusababisha yasitumike ndio tuzitoe hapa, ikiwezekana zifanyiwe masahihisho. Ndio logic hiyo kubwa. Kama kuna sababu zinazosababisha sisi tusikae ndani, tuongezee kama ilivyokuwa mwanzo wa njia. Kama kuna sababu zingine tuziongeze ili zipelekwe, maana wao wanatamani yatumike.
Kuwa mkurugenzi alisema mabanda haya ambayo hayana watu watolewe watu wa mnalani walete huku soko likivunjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, tathmini ya watu wote wanaokaa nje, je, ndio ni mabanda ndani? Ukichukua hiyo tathmini ukakuta watu wanaokaa nje sio hawana mabanda ndani, je, jiulize, wenye mabanda ndani wako wapi? Umeelewa bwana mkubwa? Wenye mabanda ndani wako wapi? Ushauri wangu mimi, mfikishie mkurugenzi ili soko livunjwe liongezwe urefu kama jinsi wanamachinga wanavyosema. Likishavunjwa likaongezwa urefu, hapo kama itatokea lingine sasa atawajibika, maamuzi ambayo atakayochukua ni hayo hayo atakayotaka kuyachukua. Lakini kwanza soko livunjwe liongezwe urefu. Tuache mbambamba jamani. Sisi tumeshakata mitaji, kwa hiyo mwenyewe unajua. Kipindi mimi nakuja hapa nilikuwa na zaidi ya mtaji wa milioni 3. Lakini mpaka sasa hivi nakula usu kwa kaka yangu hapo. Umeelewana? Banda langu analijua mheshimiwa nani, mwenyekiti wa soko. Umeelewa? Sina uwezo wa kulilipia ushuru kwa sababu mtaji nishakata. Na mkaja kwa hoja kuwa mnaleta NMB watukopeshe, tukafungua akaunti, mpaka leo hatujajua hiyo mikopo inakuja lini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo, hebu acheni mbambamba, tuleteeni hela, tuvunjieni soko, soko lipandishwe juu, upigwe msako, mwenye mabanda mawili matatu ambaye hana banda apewe banda. Na kuuliza swali, huyu bwana mkubwa anajenga hapo, akibomoa hawa machinga wapo wanaenda wapi? Bwana mkubwa, hawa machinga wapo ambao wamekaa pembezoni wanakwenda wapi?
Hili soko sio soko rafiki kwa mfanyabiashara. Mnaposema mwalete watu wengine, alete mtu yeyote hata ashuke kutoka mbinguni, hawezi kufanya biashara ndani humu. Hili soko linatakiwa livunjwe, na likishavunjwa lipandishwe juu, na likipandishwa juu hakuna sababu ya kuziba ama vizimba ndani. Tuchukue mfano wa soko la wenzetu Dodoma, limekwenda juu, vizimba ni vya chini, wametengeza simenti, mtu anafanyia biashara hapo, baada ya jioni ikifika anafunga biashara anaondoka. Hata likienda juu Mtindo huu ukirudi bado ni vile vile. Hii ni sehemu ya temporary, mtu afanye biashara, afunge, aondoke, sio kuziba hivi. Na hata kama tutakwenda juu, yani ni yale yale. Kwa mimi ya kwangu ni nilikuwa na kazi tu kwamba soko sio rafiki.
Nini ushauri wako?
Ushauri livunjwe. Livunjwe, lijengwe upya, lipandishwe juu.
Kwenye mabanda watu hawezi kukaa huko. Kwa hapa tukusema tufanye nini kwenye mabanda watu hawezi kukaa. Ila jambo la msingi ni vile kwa sababu watu wapo wengi, si kwamba wote machinga wako maeneo haya. Wapo wengi ambao wamekaa pembezoni mwa barabara humo mpaka saizi ukipita utawakuta. Ila lengo hapo lilokuwa linatakiwa ni kwamba kama wangeruhusu, kwa sababu yale kule kunavunjwa, wale wafanyabiashara wale wengine wa mitaji mikubwa sana, wale wanatakiwa wajengewe hapa vibanda waje kukaa. Ndio maana nakuta kuna hao upande huu walikataliwa, wakaambiwa hapa vitajengwa nini vibanda. Kwa hapo oni langu niliokuwa naomba ni kwamba wale wamekaa pembezoni, mradi tu wao wanazuiliwa wasivuke nini mfereji. Kama mngeshirikiana mkaliweka wazi, wakawa nakaa wakawa wanalipia ushuru kama ule wa zamani, ilikuwa ni 7,000 au 7,500 ndio zilikuwa bei hizo hapo. Kwa hiyo kama wangeweka huo mfumo, kila mmoja akaendelea katika eneo lake, nadhani ingependeza. Lakini kwa kujenga banda sina imani kama kuna ambaye atakaa kwenye banda.
Nipendekeze barabara iongezwe, yani huko njia ni ndogo, yani mabanda mengine yavunjwe tena, njia iwe pana, na pia paa la juu livunjwe, linyanyuliwe juu. Na haya maukuta ukuta walioweka watu hivi yanatakiwa yatolewe, tuonekane, mtu akikaa hapa mpaka kule mwisho namuona, kiasi kwamba mimi kama mteja au mteja atakapokuja kwangu ataona bidhaa yangu ya kule nyuma ni nzuri, umeona, atafata, atanunua. Kwa staili hii hatuwezi kuingia humu ndani. Na kingine, mimi kama mimi ni mwanachama au ni machinga wa soko hili, sawa, lakini sina banda. Au watu waliokuwa na mabanda mawili matatu waachie mabanda. Viongozi nyie mpo kwa ajili yetu sisi. Sisi tunaona na tuwezi kutajana majina.
Kwanza hoja ya kusema kwamba machinga watolewe kwenye eneo walilokabidhiwa kama eneo la machinga, mimi siungi mkono. Kwa sababu moja kwa moja ukishawatoa watu ndani ukawapeleka nje, ukawaleta watu wengine ndio ukawaweka ndani, itafikia siku wale watu wa nje itaonekana sehemu walipo sio sahihi, tunataka kujenga bloko, nyie watu wa nje tokeni, mjue mnakoenda. Kwa hiyo hapo utakuwa umeleta changamoto mpya. Ambacho unachokiomba naona kwamba itakuwa ni sahihi. Soko lijengwe kuwa rafiki kwa machinga, aendelee kulitumia kama machinga, ila sio kuleta watu wa sokoni waje kutumia eneo la machinga. Ila kwamba kwanza hata hoja ya machinga itabadilika, itakuwa ni soko.
Hii ramani ya hii soko si ni ramani ya wapi? Kwa sababu wote tumetembea tembea, hamna soko ambayo ina ramani hii. Kwa hiyo na maana fundi au engineer kama alijenga hivi, labda alikuwa analazimishwa jenga hivi, jenga hivi, lakini hakuna kitu ambacho kilifanyika hapa, kwa sababu hata mkisema mwalete hao wafanyabiashara kule, hao watu wa sokoni wa kule juu, hawataweza kufanya chochote humu. Kama hamwamini, mjaribu mkawalete tu mwaweke humu, muone ni yale yale ambayo mmeyakuta yaliyopo ndio yataendelea kuwepo hayo hayo. Kwa hiyo ushauri wangu, ili soko livunjwe. Likishavunjwa, atafute mtaalamu au injinia mwingine aje. Sasa injinia awe aliyeenda shule kweli, aje afanye kitu ambacho anaweza kuwasaidia hawa watu au sisi wenyewe. Halafu pia kwenye ujenzi huo, na nyie viongozi muwe miongoni mwa watu ambao mtasimamia hiyo swala, maana mimi sidhani kama nyie mtakuwa mlishirikishwa kwenye ramani kama hii. Mngekuwa mlikuwepo, msingeweza kufanya kitu cha ajabu hiki. Mwanzo mlifanya kituko kweli, mmejenga mabanda bila hata njia. Kama ni kuku wangekaa, ila sio kwa watu wenye akili timamu ambao wanafikiria na kuangalia mbele.
Haya mabanda hamna cha kusema eti yafanyiwe modification. Yavunjwe yote, pachorwe mchoro mpya, tupaweze kupata mabanda kama yaliyojengwa Dodoma, yaweze kutumika kwa vizazi vya leo na vya kesho, kwa sababu manispaa itakuwa inapata mapato na biashara humu ndani itakuwa ni rafiki. Eneo la machinga tunalo ni kubwa na la kutosha. Tuwe wa kweli kwamba tunaiomba serikali ni bora ikusanye mapato kidogo kidogo, ivijenge vibanda vizuri hata kwa awamu kama 50-50, vilivyo bora na rafiki na endelevu kwa vizazi vya leo na vya kesho.
Kuliko kufanya mambo ya kulipua lipua haya.
Lakini kuna hoja yangu moja ambayo mimi mkiondoka kama uongozi mmenijibu leo, nafsini mwangu mimi nitalizika, ni issue ya Toronto ya Loliondo.
Swala la Toronto, uongozi wa soko kama uongozi wa soko kule ilikoongezeka hatuna ridhaa nayo.
Mbona mmekaa kimya? Ndio tunataka majibu leo. Tunataka tujue wale wanaokaa kule wameruhusiwa na nani? Kule waliokaa kule wameruhusiwa na nani? Ndio tunataka kujua ile eneo la kule wameruhusiwa na nani? Majibu tuyapate leo. Mbona watu tukienda kule, watu wakaenda kupanga kwenye maeneo ya kule, wanaonekana watu hawana maana. Tunataka kujua leo. Kama hapajaruhusiwa tujue. Kama imekubalika watu turudi kule, turudi.
Tena kuweka mpaka barabarani huko.
Kama iwezekani.
Utepe sehemu zingine aweke utepe.
Kwani wewe si una uongozi wote? Wewe mgambo wa kwako, polisi wa kwako, wanakushindaje watu wawili?
Na nyinyi viongozi hawa hao ndio mnaosababisha haya mambo.
Wanakushindaje watu wawili? Wewe una polisi, una mgambo.
Lazima tuwaambie ukweli.
Wanakushinda watu wawili wa kule.
Viongozi nyinyi wenyewe ndio mnasababisha mambo yote haya.
Hey. Watu wanasogeza meza tu, wanasogeza meza tu, wanapiga kila siku.
Kila siku na meza zote za nyinyi wenyewe viongozi. Sema mturuhusu tukwamba Jumamosi na tupange mpaka kule barabarani.
Bora wale ambao wote walikwenda kule mbele kwa kujiorganize kwa kupitia viongozi wanaowajua wao, mimi sitaki kumtaja mtu hadharani. Kule kuanzia Jumamosi ni batili, kila mtu arudi kuzunguka eneo la soko, ndio hili hapa.
Afisa biashara iko wapi hapa? Afisa biashara. Afisa biashara iko wapi?
Narudia tena, kila anayejijua kwamba alikwenda akavuka utepe ulipo, na utepe unafahamika na kila mmoja, kuanzia Jumamosi kule sio sehemu rasmi ya Toronto. Toronto ni ndani ya utepe tu. Ninyi wenyewe ni washahidi na nyinyi wenyewe natakiwa muifanye kazi, si kazi ya viongozi. Kuna kila sababu kuondoka wote, kuelekeza nguvu yule ambaye atakaidi hilo agizo arudi kwenye eneo la soko.
Tuchukue hatua gani mwenyekiti? Tuchukue hatua gani?
Narudia tena kusema hivi, kama mwenyekiti wa soko la Machinga Complex, kuanzia Jumamosi ijayo Toronto haiwezi kwenda tena kule mbele, ni mwisho kwenye utepe kurudi ndani. Atakaye kwenda atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Kama kuna watu walichukuliana biashara wakapeleka sijui kule zimamoto zikafanya nini, sisi tutatenda zaidi ya hapo.
Yani kama ni hivyo tutapanga pale. Yani mimi nawaambia hivi, yani kama kuanzia pale chooni Toronto tunaomba ifutwe, yani tutapanga pale. Yani nawaambia hivi Toronto kule, yani ifutwe yote, yani mfute Toronto yote.
Bora ifutwe yote. Bora ifutwe yote.
Ile ni eneo la machinga, ile ni eneo la machinga kama eneo lingine. Kwani kule tumepanga barabarani? Tunawaambia hivi,
Toronto tunapanga vile vile.
mimi nakwambia hivi, sisi tutapanga kule, hilo ni eneo la machinga. Yani mimi nakwambia hivi, Toronto ifutwe. Mimi nawaambia hivi, Toronto ifutwe, sisi tutapanga kule, hilo ni eneo la biashara.
Wafanyabiashara wote tunaomba mkae vizuri tuweze kuendelea na kikao chetu. Kwa mustakabali huu lazima tutoke na jibu moja. Tunaombeni mkae pembeni ili tuweze kuendelea na kikao chetu. Wafanyabiashara wote tunaombeni tuendelee na mkutano.
Mimi nawaambia haki ya Mungu, tutani Toronto. Tukipanga kule tunaharibu nini? Hatujaziba maduka, hatujaziba kitu chochote. Tumeziba maduka ya mtu.
Kwa sababu kila mmoja amewahi nafasi yake. Hapo nafasi zinazuiliwa watu wasifanye kazi.
Haki ya Mungu.
Bora ifutwe, bora irudi ilipokuwa. Yaani bora Toronto ifutwe. Kwa sababu mimi siwezi kukubali nafasi yangu izuiliwe kufanyia kazi wakati watu wengine wanafanya kazi. Ni bora Toronto ifutwe.
Yaani hatutakubali.
Yaani ni bora Toronto ifutwe. Vinginevyo mtasababisha kelele kubwa.
Kwa sababu kila mmoja ana haki ya kufanya kazi Toronto. Kila mmoja ana haki ya kufanyia kazi Toronto kwa nafasi yake. Hatuwezi kukubali sisi tuzuiliwe watu wengine wanafanya kazi. Hatukubali kabisa. Yaani mnasababisha kelele kubwa, sababu kila mmoja ana haki ya kufanya kazi. Hili soko halichagui watu, kila mmoja ana haki ya kufanya kazi. Kila mmoja nafasi yake.
Hakutaki cha utepe wala nini, vinginevyo Toronto ifutwe. Yaani tunawaambia hivi, hatutakubali. Si eneo la soko lile. Yaani siku zote watu wanauza kule waanzie pale. Mtatuua pale. Yaani nawaambia mtatuua pale.
Tumechoshwa na rushwa. Tumechoshwa na mambo ya rushwa. Irudi salimini. Bora ife mwenyekiti. Hii Toronto
Toronto bora irudi salimini.
Wakati watu wengine wamepanga kazi, maana yake nini?
Watu wa Toronto wamo ndani ya nini?
Maana yake nini? Wakati tumelala sokoni
wako nje ya soko hili. Yaani kwa nini usidili na mtu ambaye yuko nje ya soko hili kwanza? Upo hapo. Aje huko ndani kuongeza nguvu. Hao watu wa Toronto si wa kusukuma tu.
Hawataki, wameshatutishia maisha.
Hapana. Umetishiwa maisha na mtu wa nje na mtu wa ndani. Ah, mchungaji, umetishiwa maisha na mtu wa ndani.
Wametuambia kwamba tukiwagusa Jumamosi itakuwa kazi.
Haiwezekani, hapana.
Sio kauli nzuri hizo. Hiyo mjomba, hiyo kauli ya
Natoa tamko lifuatalo. Natoa tamko lifuatalo. Naomba tusikilizane. Natoa tamko lifuatalo. Na labda kabla ya tamko langu nitauliza kutoka kwenu machinga wa soko hili. Mipaka ya machinga inaishia wapi? Iheshimike kuanzia sasa na kuendelea. Hoja iliyotuleta leo ilikuwa ni hoja ambayo mkurugenzi alifanya ziara wiki tatu zilizopita katika soko letu. Alipolitembelea ndani, alikuta asilimia kubwa ya wafanyabiashara wapo nje na hawapo ndani kama ilivyotakiwa wawe. Kwa hiyo akatushirikisha viongozi wa ngazi ya soko, kata, wilaya na sehemu ya mkoa tuliokuwepo kwamba hivi shida ni nini mpaka hawamo ndani, au ni walete wafanyabiashara wa lile soko kuu waje wakae humu ndani wakati tukisubiria kuangalia na kutatua changamoto zinazosababisha machinga wasikae ndani. Tukiri ni kwamba mkurugenzi lile jambo alitufikishia, na sisi kama viongozi tuliona hatuwezi kuwa na maamuzi nalo mpaka tuje tupate ushirikiano na machinga wamiliki wa mabanda waliopewa. Lakini lengo la mkurugenzi, kabla sijaenda huko, lilikuwa ni zuri tu, alitaka au anataka patumike. Kwa hiyo konsani yake na mawazo yake makubwa yalikuwa ni kwamba tufanye nini ili patumike. Sasa tufanye nini ili patumike? Wenye napo kwanza wapo, ndio maana tukaanza na wenye napo watoe mawazo yao kwamba nini tufanye ili patumike, na watoe mawazo yao yote wanayoyaona yanafaa.
Kwa hiyo ndio maana tulikuwepo leo hapa.
Umeyasikia mawazo hayo, nyinyi kama viongozi mtarahisishaje ili mawazo haya yaweze kufanyiwa kazi?
Moja ya jambo ambalo kwanza tayari mkurugenzi alishalitanguliza, soko hili lina mpango wa kujengwa vizuri zaidi ya hapo, lakini mawazo tuliyokuwa tunahitaji sisi kutoka kwa wamachinga wenzetu kwa sasa ni wakati tunasubiria huo mpango wa muda mrefu hapa katikati, nini tukifanye. Kwa hiyo yale walioyasema machinga, sisi wenye mabanda, sisi kama viongozi ni jukumu letu kuyafikisha kwa mkurugenzi, kwa sababu kikao hichi alitambua kitakuwepo kwa ajili ya kukusanya hayo mawazo na maoni. Viongozi ni kazi yao, sisi ni kulinki kati ya serikali na taasisi, na sisi tumechukua mawazo ya wamachinga walioyazungumza, tutamfikishia mkurugenzi, atayatazama kwa namna yalivyochukuliwa.
Machinga anapaswa kufanya nini, kuzingatia sheria zipi ndani ya Toronto?
Ndani ya Toronto anapaswa kuzingatia utaratibu tuliouweka kwamba kila mtu atakuwa na nafasi yake siku ya Toronto, na kama hana atauona uongozi wa soko ambao ndio wenye mamlaka ya kumuonesha akae wapi, na ndio ambao wanaojua maeneo yalipo ya wafanyabiashara kuweza kufanya biashara yake siku ya Toronto. Kwa hiyo nitoe rai kwa wamachinga wote wa maeneo tofauti wanaokuja kufanya biashara zao soko la Machinga Complex, waheshimu uongozi wa soko, jambo la kwanza, lakini pia wafate utaratibu uliowekwa na viongozi wa soko kwenye maeneo ya soko la Machinga Complex.